Rais William Ruto amesema kuwa yuko tayari kukubali matokeo ya uchaguzi mkuu wa Agosti. Ruto anasema kuwa cha muhimu zaidi katika uchaguzi ujao ni kubadilisha uchumi na maisha ya Wakenya, wala si katiba. Ripota wetu Martin Mwangi ana taarifa hiyo kwa kina.
Katika kikao na sekta ya kibinafsi KEPSA, naibu rais aliwahakikishia wadau katika sekta hiyo kwamba yuko tayari kukubali matokeo ya uchaguzi mkuu kwa maslahi ya kudumisha amani hata kama atashindwa.
We are very clear that the people of Kenya must be given the opportunity to make this decision after listening to all of us in a free, fair, and peaceful environment. And we are committed to respect the outcome of the election and the decision of the people of Kenya unequivocally.
Naibu rais anasema kuwa uchaguzi si ushindani wa kufa na kupona, bali ni nafasi ya Wakenya kuwachagua viongozi wafaao. Aidha, amewaahidi washikadau wa sekta ya kibinafsi kuwa serikali yake itawaangazia zaidi.
We are discussing about having a limited resource base. How do you deploy the resources we have where we can get the highest return?
Amesema kuwa atatumia rasilimali chache zaidi kupata matokeo ya kuridhisha na faida katika sekta ya kilimo na biashara. Washikadau kwa upande wao wametaka kuwe na kipindi cha salama cha mpito na mazingira mazuri ya biashara. Aidha, wameomba serikali kuwekeza katika utafiti na mafunzo ili kuharakisha ufanikishaji wa ruwaza ya 2030.
If we spend a little budget, even just less than 1% in our research, in our R&D, we will discover what we have as this country. We will be able to use our own innovations. Young people are innovating every day.
Pia wametaka kuwekwa kwa sera na mikakati ambayo haiwaumizi wafanyabiashara. Martin Mwangi, NTV.